Na safari hii inaanza mwaka 1995 Frida, ambapo wawili hawa walikutana, lakini walikutanishwa na Rais Moi. Kumbuka wakati huu Ruto alikuwa anajulikana sana na amejitosa kwenye siasa mwaka 1992 kupitia YK92, vijana wale wa Moi na wa KANU. Na Kenyatta hapo napo alikuwa ameanza kuingia katika siasa.
Haya, alafu tukielekea mwaka 1997 tunaona kwamba Uhuru aliweza kujaribu kuwania kiti cha Gatundu Kusini, lakini hakukipata, na upande mwingine Ruto akajaribu kuwania kiti cha Eldoret Kaskazini na akakipata hadi pale ambapo ilipofika mwaka 2001
Ambapo Uhuru aliingia bungeni baada ya kuteuliwa na Rais Moi. Kwa hivyo wote ni kama walikuwa mwalimu wao ni mmoja, profesa wa siasa mwenda zake Rais Daniel Toroitich arap Moi. Alafu mwaka 2002 hapa ndo kindumbwendumbwe kilianza kujitokeza, ambapo Uhuru aliwania urais kwa tiketi ya KANU na kushindwa. Lakini kumbuka, kwa sababu tulikuwa katika katiba ya zama, alikuwa anaruhusiwa kuwania ubunge na urais wakati huo, kwa hivyo akaingia bungeni. UhuRuto walikuwa pamoja naye wakati wa kutangazwa kwamba ameshindwa ile Kenyatta ule urais, na Uhuru hata hivyo akashinda kile kiti cha ubunge cha Gatundu kama nilivyosema. Ruto naye akawania ubunge wa Eldoret Kaskazini na kushinda mara tena. Kwa hivyo huyu hakuwahi kushindwa tangu anze.
Haya basi, umesema kilikuwa na nini? Kindumbwendumbwe.
Naam.
Na hapa kama mahusiano bado alikuwa hajaanza kuingia kwa undani, kwa sababu tunaona kwamba kura ya maamuzi mwaka 2005 iliweza kuandaliwa. Ruto akaunga mkono Raila Odinga ambaye hivi sasa hawaonani macho kwa macho, naye Uhuru akaunga mkono Mwai Kibaki, lakini wawili hao
Waliachana, na ndio maana hii ndio mara ya kwanza kabisa kutengana, mmoja akaenda chungwa, mmoja akaenda ndizi. Kura ya maamuzi mwaka 2005. Safari iliendelea mwaka 2007, uchaguzi ukafanyika ambapo Uhuru bado akamuunga mkono Rais Kibaki. Ruto na kikosi cha Pentagon, kumbuka wale watano ambao mmoja akalia wakati wa kumpatia bendera Raila Odinga pale Kasarani, machozi akamtoka njia mbili mbili, wakamuunga mkono Odinga. Lakini Kibaki akashinda uchaguzi na kulikuwa na vurugu, zaidi ya watu 1000 wakapoteza maisha yao, na hapo bado watu walikuwa wanaanza kuona mianya kati ya hawa marafiki wawili, Uhuru na Ruto.
Haya, Waswahili wanasema jamani, mapenzi ni ya wawili, mapenzi ni ya kiswibi. Tunaona hapa kesi ya Wakenya inayohusishwa na vurugu mwaka 2007 na 8 yakaanza mahakama ya pale ICC. Uhuru na Ruto na wengine wanne wakatajwa kuhusika na vurugu hiyo.
Na wengi wanasema kwamba kesi hii ya ICC ndio iliwaregesha tena pamoja wawili hawa, maana walipiga kura tofauti, lakini wakahusishwa na machafuko, wakashtakiwa kwa pamoja, ndio wapata nao.
Pamoja. Wakosa nao ndio wapata nao.
Mwaka 2012 safari ikaendelea, ambapo mzozo ukatokota sasa katika chama cha ODM, Pentagon ikavunjika, Ruto akaondoka chamani, Uhuru bado akawa kiongozi wa chama cha KANU, Ruto akaanzisha chama chake cha URP.
Haya, kesi za ICC mwaka 2013 tukaona kwamba zikazidi kabisa kuwaleta pamoja Uhuru na Ruto. Wawili hao walikuwa na vyama vyao TNA na URP, TNA ikiwa ya Uhuru na URP ikiwa ya Ruto, lakini wakaungana chini ya mwavuli wa Jubilee na wakashinda uchaguzi wa urais. Rais Uhuru Kenyatta akaweza kuapishwa sasa kuwa rais kirasmi, naye William Ruto akaapishwa kuwa naibu wa rais. Wakakuwa ni wanandoa, harusi kapambwa.
Pamoja sana. Shati nyeupe, tai jekundu, utepe ule kila mtu akauona wa rangi nyekundu, ukipenda rangi ya ngeu.
Ehe.
Lakini safari hiyo mwaka 2016 malumbano yakaanza ndani ya chama cha Jubilee, na haya malumbano ndivyo yalivyoendelea, vuta nkuvute, na inaaminika kwamba Uhuru na Ruto walikuwa wamekosana huu wakati, lakini haikudhihirika kwa sababu walikuwa wanafaa kuungana mkono tena katika uchaguzi wa mwaka 2017.
Na pia ni kawaida tu kwa wanandoa, mwaka wa kwanza wa pili lazima mkosane, haiwezi ikakuwa ni honeymoon kila siku. Na ndiposa mwaka 2017 uchaguzi mkuu mwingine ukaweza kuandaliwa, Uhuru Ruto wakashinda na uchaguzi ukabatilishwa na mahakama ya juu. Kinyang'anyiro sasa ni kati ya Jubilee na NASA. Huyu ni mke wa pili sasa.
Naam.
NASA yuasusia marudio ya uchaguzi, Uhuru Ruto wakashinda.
Naam.
Maandamano yakaanza dhidi ya serikali ya Jubilee.
Uliofuata ulikuwa mwaka gani, Frida?
Mwaka 2018 Raila Odinga akajiapisha yeye mwenyewe.
Kuwa rais wa watu. Uhuru basi akaungana tena na Raila Odinga katika handshake, ilikuwa ni Machi tarehe 9 mwaka 2018, na Ruto tena akakosoa vikali hatua hiyo, akasema kwamba Raila sio wa kuaminika, maana ameingia nyumba isiyo yake, Kujifanya kuleta amani kwake ikamvuruga.
Naye Uhuru mwaka 2018 akawataka sasa wanajubilii kutopiga kampeni. Uhuru akaanza kumkosoa Ruto kwa kampeni za mapema.
Naam.
Ehe, Uhuru akaanza kusema sasa huyu Ruto huyu mwenzangu ni kama ameanza kutangatanga.
Ndo na pale jina Tanga Tanga likatokezea na Jubilee ikagawanyika pande mbili, upande wa Kieleweke na Tanga Tanga.
Tangatanga.
Kieleweke ilikuwa inamuunga mkono nani? Rais Uhuru Kenyatta. Tanga Tanga ikimuunga mkono nani? Naibu Rais William Ruto. Mwaka 2020 Ruto bado akakosea uhusiano, akaukosoa uhusiano wa Uhuru na Raila. Uhuru na wandani wake pale wa Ruto wakaingia kwenye uongozi wa bunge na kuanza kuvutana, lakini Uhuru na Ruto kila mmoja akaonekana kwenda njia yake.
Hapo ni pale ambapo tunasema bwana harusi alileta mke wa pili na mke wa kwanza akasema jamani, mimi huji inaitwa nini? Pumzi, yani ni kama kunitoa pumzi, akakataa ndoa ya mitara.
Kunitoa pumzi, akakataa ndoa ya mitara, ndoa ya wake wengi. Mwaka 2020 21 Uhuru na Raila wakaendeleza safari yao ya BBI.
Naam.
Ruto akaanzisha chama chake cha UDA na kutangaza akiwa pale katika eneo la Baringo kwamba sasa tumepata gari jipya ni Jubilee. Ni baada ya pale ukumbi wa Bomas kusimama na kupinga hadharani kwamba hataki BBI. BBI ikapingwa kila pahali na Ruto na timu yake.
Sasa mwaka huu 2022 uhusiano wa Uhuru na Ruto unaonekana kuisha jamani.
Naam.
Uhuru anamuidhinisha Raila Odinga kuwania urais. Ruto naye anaungwa mkono na Mudavadi na Wetangula. Uchaguzi mkuu wa Kenya utakuwa unaandaliwa wiki ijayo, zimesalia siku 7 na waniaji wakuu ni Ruto na Raila Odinga.
Naam.